Time, mtazamaji wa KST TV, tumekuleta Manzese Argentina. Hapa siku ya leo kuna makabidhiano ya kanisa la Mungu, yaani kanisa hili la Holy Church lilikuwa na tawi eneo la Manzese Argentina. Hivyo mchungaji au mbeba maono wa kanisa hilo anahama, anasafiri, anaelekea Morogoro. Akaona ni vyema aweze kuachia tawi hili na kulikabidhi kwa kanisa la Sinai Missions International liwe mojawapo kati ya matawi ya Sinai Pentecostal Center. Nasi tumefunga safari moja kwa moja mpaka hapa Manzese Argentina. Mchungaji anayekabidhiwa tawi hili anaitwa Amani Kasanga. Naam, tumefika hapa pamoja na askofu mkuu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center ambaye pia ni askofu msaidizi wa Sinai Missions International. Hapa tupo jopo lote, yani wachungaji. Huyo hapo ndiye mchungaji au askofu anayekabidhi kanisa hili au tawi hili kwa Sinai Missions International liwe mojawapo ya matawi ya Sinai Pentecostal Center. Hebu tumsikilize.
Nani?
Naitwa Askofu Ezekiel Kikula.
Ndiyo, Askofu Ezekiel Kikula. Kanisa linaitwaje?
Kanisa linaitwa Holy Life Church.
Holy Life Church ambalo liko hapa Argentina. Ningependa kufahamu siku ya leo kuna tukio ambalo limeendelea hapa au linaendelea hapa la kuweza kukabidhi mchungaji kanisa hapa. Wewe kama mbeba maono eneo hapa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Ndio.
Kwa sababu najua mtoto kama umemzaa, unapoona mtoto anatembea unajisikia vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nina furaha kubwa kwamba ninamkabidhi mtoto hapa ili aendelee na kazi ya Mungu.
Wewe nini ulichokiona kwa mchungaji huyu mpaka ukauiwa kumwambia akae hapa achunge kondoo?
Nimshukuru tu Mungu kwamba nimevutwa sana na ule upendo wake na ule ukaribu na kile alicho nacho ambacho kinafanya kimetuunganisha. Kwa hiyo najisikia vizuri kwamba Biblia inasema palipo na umoja ndipo penye nguvu. Kwa hiyo nikaona tuwe wamoja ili tufanye kazi ya Mungu.
Sawa sawa. Holy Life pamoja na kanisa la Sinai Missions International kwa sasa inawezekana tayari imekuwa na ushirikiano kwa hili jambo, kwa sababu mchungaji anatokea kanisa la Sinai Missions International.
Kuna ushirikiano mkubwa. Ya, kuna ushirikiano mkubwa. Unajua jambo hili kama hakuna ushirikiano lisingefanyika.
Ndio.
Limefanyika kwa sababu ya ule uhusiano wa karibu, na ndani ya uhusiano kuna vitu ambavyo Mungu anafanya. Maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 133 inasema kwenye umoja ndiko Mungu ambako ameamuru baraka. Ndio.
Sawa.
Askofu Ezekiel Kikula anasema kuna ushirikiano mkubwa sana aliyouanzisha baina yake yeye na kanisa la Sinai Missions International, yani kanisa la Holy Church pamoja na Sinai Missions International. Ushirikiano huo umesababishwa na mchungaji Amani Kasanga ambaye amekuwa kiunganishi baina ya kanisa la Sinai Missions International, matawi ya Sinai Pentecostal Center. Alifanyika baraka katika hema hiyo ya Holy Church akiwa anatumika hapo kuhubiri neno la Mungu, kulisha kondoo wa Mungu. Hivyo mbeba maono wa kanisa hilo la Holy Church akapata amani ya kuliachilia tawi hilo kwa kanisa la Sinai Missions International, matawi ya Sinai Pentecostal Center, ambalo litakuwa chini ya mchungaji Amani Kasanga. Watumishi walioambatana pamoja kwa ajili ya kushuhudia tukio hili la makabidhiano ya tawi hili ni askofu msaidizi wa kanisa la Sinai Missions International Edward Amos Kalinga, ambaye pia ni askofu mkuu wa matawi yote ya Sinai Pentecostal Center, Askofu Jia ambaye ni askofu msaidizi wa matawi ya Sinai Pentecostal Center, Mchungaji Christina Kalinga au Mama Askofu ambaye ni mchungaji wa tawi la Sinai Pentecostal Center Kimara Temboni, mkurugenzi wa habari na uinjilisti ambaye ni Mchungaji Samson Simon pamoja na jopo lake. Alikuwepo pia mchungaji mwenyewe ambaye ndiye muhusika anayekabidhiwa tawi hilo. Yeye anaitwa Mchungaji Amani Kasanga pamoja na mke wake Mrs. Amani Kasanga ambaye ndiye mama mchungaji. Watumishi wa Mungu wengi pia walihudhuria.
Wateule wa Mungu ninawakaribisha mahali hapa, watakutana na neema ya Mungu ya ajabu sana. Wenye matatizo mbalimbali watafunguliwa kiroho na kimwili. Watu wote wakifika mahali hapa shida zao zimekwisha, kwa sababu yupo Yesu Kristo mwenye uwezo wote ambaye tunatenda naye kazi mahali hapa. Kwa hiyo iwe ni magonjwa, iwe ni matatizo ya kiuchumi, iwe shida za kimaisha, namna yoyote ile, mambo ya rohoni, kufahamu mapana ya Kristo Yesu kwa mtu aliyeokoka, basi hapa mahali ndo mahali pake. Aliyefika hapa atasema hakika nimefika mahali sahihi ambapo yuko Yesu wa kweli anayetenda kazi pamoja na mtumishi wake mahali.
Tuko bado hapa Holy Life Church na hapa yupo askofu msaidizi wa kanisa la Sinai Missions International ambaye ni askofu mkuu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center, Edward Amos Kalinga. Tumekuja kushuhudia makabidhiano ya kazi ya Mungu hapa na ameshashuhudia tayari. Anayo machache ya kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Hongera kwa makabidhiano ya kazi ya Mungu.
Namshukuru Mungu kwa kweli, imekuwa kazi nzuri sana.
Ndiyo, kazi ya Mungu hapa katika kanisa hili la Holy Life Church. Nini kinachojiri sasa kama askofu mkuu wa Sinai Pentecostal Center?
Kinachojiri ni kazi, manake kazi iendelee, hakuna maneno tena, bali sasa mchungaji wetu ambaye amekuwepo hapa Amani Kasanga afanye sasa kazi kimaono, afanye kazi kimaono.
Ndiyo.
Nafikiri naamini hivyo na ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Ndio.
Eneo hili likoje? Je, makabidhiano ni moja kwa moja eneo hili ni itakuwa la Sinai au?
Eneo hili ni upangaji limepangwa kwa ni mahali penye makazi ya mtu, lakini tunategemea kwamba kutokana na askofu ambaye ametukabidhi hapa, yeye alikuwa anaendelea kulipia na sisi tutaendelea kulipia kwa mujibu wa sheria za mapatano.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna jambo nimesikia kama kuna hela ya kurudisha shilingi 600,000. Hii ina uhusiano gani?
Ni ndio kwamba hiyo 600,000 mwenzetu hapa alipokuwa anajitanua, ilikuwa ni gharama ya kuweza kujenga jengo hili. Kwa hiyo sasa sisi tumezikuta kwamba zilikuwa kwenye mapatano au kwenye makubaliano na mwenye nyumba, ambayo sasa aliendelea yeye kulipa na kukatana kwenye habari ya kodi. Kwa sisi hiyo tumekuta yeye anamdai mwenye jengo hiyo 600,000, ambayo sasa sisi tutaendelea sasa kudaiwa sisi.
Na niko na askofu msaidizi wa tawi la Sinai Pentecostal Center. Yuko hapa leo naye pia ameongozana pamoja na askofu mkuu wa Sinai Pentecostal Center. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera
Asante sana.
Bishop Jia.
Ndio.
Unajisikiaje kufika eneo la tukio leo?
Nafurahi sana kushuhudia tukio hili, maana ni nadra sana kukaribishwa kwenye hafla kama hizi, lakini kwa sababu nasi tulipata ujumbe kwamba tuje mahali hapa kushuhudia tukio hili, tunamtukuza Mungu. Ikimpendeza, tutakapokaa na kuweka vizuri kila kitu, hakuna kitakachoshindikana, kwa sababu si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Yesu Kristo ambaye anatuunganisha mahali hapa ili kwa pamoja tuweze kushirikiana kufanya kazi hii.
Ndio. Bali
Yes.
Umeingia kazini, umeweza kuwekewa mikono na sasa uko katika kumtumikia Mungu. Unaona wachungaji ambao sasa unawasimamia wanapata njia katika kumtumikia Mungu.
Ndoto yako ni nini sasa? Ni katika wachungaji ambao sasa wewe unatumwa kwa ajili ya kuwachunga au kuwaongoza. Ndoto yako kama mchungaji askofu msaidizi ni nini sasa?
Ya ndoto yangu ni kuona kwamba mwili wa Kristo utaendelea kujengwa na mahali kama hivi tuko hapa Manzese Argentina, ni kituo kimojawapo ambacho tunahitaji kupakuza ili watu wamjue Yesu, waweze kurudi kwa Yesu kama askofu mkuu alivyotamka leo akielezea kwa habari ya majuma 70 kwamba tunahitaji watu kabla ya wakati huo waweze kujisalimisha kwa Yesu. Lakini maono yetu ni kwamba tuendeleze wachungaji wengine ambao yawezekana wapo katika maandalizi ya kuifanya huduma, kwamba tuna mpango wa kwenda kufungua kituo kingine Mapinga.
Ndio.
Maana ni habari ambazo sasa zipo kwamba tuko Mapinga, tutakwenda pia, lakini Masasi kama tulivyozungumza kule nyuma, wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara, tuna maono ya kwenda kuanzisha huduma kwa sababu tunahitaji watu wote wakapate kufikiwa ili kukubali kutimiza utume mkuu wa Yesu Kristo kama andiko limesema katika Mathayo 28 mstari wa 19 na wa 20. Kwa hivyo hata Manzese ni sehemu mojawapo ambayo tunabidi tuifikie ili tuweze kuwaleta watu wengi kwa Yesu.
Amina. Ubarikiwe sana.
Amen.
Nashukuru kwa muda wako. Kama nilivyokuelezea hapo awali, na aliye mbele yetu hapa ni mchungaji ambaye sasa ndiye anakabidhiwa eneo hili aweze kuchunga kondoo wa Mungu.
Barikiwe sana.
Anaitwa Mchungaji Amani. Anatoka kanisa la Sinai Missions International. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Nimefurahi kusikia habari nzuri ya kuweza kukabidhiwa kondoo uchunge.
Amina, amina, tunamshukuru Mungu.
Unakabidhiwa hapa katika kanisa hili kwa ajili ya kulichunga. Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri sana na ninambariki Bwana Yesu.
Ndiyo. Amina.
Amina.
Kuna wachungaji wengi, kwa nini imekuwa ni wewe uonekane?
Nafikiri kwamba lilishapangwa na Mungu kwamba mimi ndiye nitakaye kuja kuchunga mahali hapa.
Kwa maono ambayo Mungu anakutumia katika mafundisho yako, unafikiri ni nini ambacho unatamani Mungu aweze kukifanya sasa baada sasa ya kukabidhiwa na kuanza huduma mahali hapa?
Natamani kwamba Mungu afanye kazi pamoja nami, kanisa liongezeke, watu wawepo, basi wajifunze kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu kwa ajili ya neema za ufalme wake kwa watakatifu wake, kuwajenga kiroho, kuwafungulia wokovu, wafahamu mapana ya uweza wa Mungu katika maisha ya watu waliokoka.
Amen. Kuna majirani ambao wanazunguka eneo hili. Nini ambacho utaweza kukifanya mpaka majirani waweze kufika eneo hili kama mchungaji?
Nafikiri kwamba kwa kadiri ya Roho Mtakatifu anavyotuongoza tutatumia namna yoyote ile, iwe ni mwinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kwa namna yoyote ile ambayo Mungu atatujalia kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia majirani wote, kwamba tayari kanisa liko hapa na yuko mtumishi wa Mungu hapa aliyepakwa mafuta na neema nyingi za kuwafungua watu katika vifungo mbalimbali. Basi ujumbe huu utawafikia. Wateule wa Mungu ninawakaribisha mahali hapa, watakutana na neema ya Mungu ya ajabu sana. Wenye matatizo mbalimbali watafunguliwa kiroho na kimwili. Watu wote wakifika mahali hapa shida zao zimekwisha, kwa sababu yupo Yesu Kristo mwenye uwezo wote ambaye tunatenda naye kazi mahali hapa. Kwa hiyo iwe ni magonjwa, iwe ni matatizo ya kiuchumi, iwe shida za kimaisha, namna yoyote ile, mambo ya rohoni, kufahamu mapana ya Kristo Yesu kwa mtu aliyeokoka, basi hapa mahali ndo mahali pake. Aliyefika hapa atasema hakika nimefika mahali sahihi ambapo yuko Yesu wa kweli anayetenda kazi pamoja na mtumishi wake mahali hapa.
Amina. Asante sana. Mungu akubariki.
Amina, amina.
Amina. Bye bye.
Ubarikiwe pia na wewe.